Hello guys, hope you are doing good. I'm also doing good guys, and I hope everybody is okay wherever he is guys. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing. If you have already subscribed, kindly don't pass kama huja like. Ndivyo tulisema guys, ukikama close the video, just like, just leave a comment, just leave a like, na ndio tuweze kusonga tukisonganga guys. Okay guys.
Guys, these days for me I prefer, hata ukienda kuombewa na pastor, be very much careful, usiende ukabeba mambo yenye hujui ukifikiria unaombewa. Guys, what I know, kuna pastor anaweza akakuombea na ni kukuombea tu, alikuombea akakuwekelea hiyo mikono, maisha yako yote ikasambaratika, maisha yako yote ukajikuta hautawahi jisaidia, maisha yako yote ukajikuta hautawahi olewa. Cause for me I'm sure outside there kuna watu ambao waliombewa na mapasta sababu ya ndoa zao, na after that ndoa zao zikavunjika na zikaisha hivyo. Na ukienda kufuatilia huyo mwanamke ama yule mwanaume mwenye alienda kuolewa pale, haoangi. Unakutanga unaenda kuoa ama umepatana na mtu, after imefika ile sasa ni mahali mnapanga kuoana, mnaachana, na kumbe ni mikono uliekelewa na pasta fulani akiwa na ile, sijui nitaiita aje, akiwa na zile maspirit. Kuna watu unaendanga wa kuombea, badala ya kukuombea wanakuongezea mashinda. Kuna mtu unaweza enda akakuombea sababu ya ugonjwa, badala ya kukuombea ugonjwa upone, anakuongeza ugonjwa ingine. These days there are so many things happening. So mtu anafaa kuwe careful sana. Guys, unaweza ombewa leo ukute umekuwa prostitute. Unaweza ombewa leo ukute hautawahi pata mtoto. Unaweza ombewa leo ukute hautawahi simamisha boma. Mm? Lakini hautawahi elewa na hautawahi jua, utaishi tu kujiuliza, kwani nilifanya nini? Kwani what happened to my life? Kwani niliguza wapi? Kwani nililaaniwa na nani? Mm. Unaishi kufikiria ni kurogwa, ulirogwa, unaanza kutafakari nani ambaye aliniroga, unaanza kufikiria ni kwani nilifanya nini, unaanza kufikiria ama nililala na mtu akiwa you see those questions, lakini kumbe ni ile mikono ambayo uliekelewa na mtu ambaye akikuombea na pasta akikuombea after ametoka kufanya madhabahu zingine za kishetani. Hebu niambie sasa, pasta kama huyu anaitwa pasta, akitoka hapo kama angejulikana, akuje atoke hapo aende yapatane na mshirika wake. Yule mshirika akiwa na shida amwambie acha tushikane mikono tuombe. Ujue sasa yule mshirika atakuwa amebeba ile mambo yote huyu mwanaume ameokota kwa yule msichana, atakuwa amebeba ile uprostitute yote, naye anakuja anakugawia. Are you getting me guys? So in some things these days we have to be so much careful. Tunafaa tukue careful sana na ni nani anakuombea. For me these days I prefer it better if you are married, you, your wife and the husband, it better you be holding your hands together, you pray to each other rather than going to look for a pastor to pray for you. That is what I prefer guys. I prefer mtoto wako kama amekuwa mgonjwa, it better you hold that kid. You gather your faith. You gather that faith of yours. Ile kidogo tu unajua, ile matamshi kidogo yenye unajua kumtamkia Mungu. Enda na hiyo maneno kidogo, ekelea mtoto wako mikono, muombee wewe. Kemea hiyo pepo, muombee wewe, mtakaze wewe. Lakini hii mambo ya kila time mkienda ati ni kuwekelewa mikono na mapastors, ni kumwagiliwa maji kwa kanisa na mapastors, ni kumwagiliwa mafuta na mapastors. Ingine si mafuta guys, ingine si anointing oil, ingine ni madhabahu ingine unabebeshwa yenye itaishi kukusumbua, yenye itaishi kusumbua huyo mtoto na wewe mwenyewe haujui. Kumbe maisha yako ilisambaratishwa na pasta na hujui. Kumbe nyota yako ilienda wakati uliekelewa mikono na pasta fulani, kumbe ndiye alichukua ile nyota. What I know, kuna even those people who are very good musicians, who are very good prayers, but one day akafikiria acha aende Aombewe na pasta ndio kibali, ndio ile kibali iweze kuinuka, ndio ile talent ako nayo iweze kuinuka. And from there yule mtu alianza kusikia ameisha nguvu, asikii kuimba, asikii kuomba. Kumbe nyota yako ilinyakuliwa ile siku ambayo ulitrust pastor, ukaenda akakuwekelea mikono. These are the kind of the pastors wenye wanaiba nyota za watu. These are the kind of the pastors wenye wanakugawia madhabahu ya kukumaliza. These are the kind of the pastors wenye wanakuletea maugonjwa yenye haina dawa kupitia tu kuwekelewa mkono. Kuna vitu zingine tunagawiwa na hawa mapasta na hatujui. So kama we unajua uko hapo na umezoea every time unaenda ukiingia kwa kila kanisa ukiombewa, utapatana na watu kama hawa. Utapatana na mabishop kama wale ambao walikuwa wanaambia kina Senior Dave watoe nguo waombewe ndio waweze kupata watoto. These days ni kubaya guys. These days ni kubaya. Ikifika ni makanisa, jihadhari sana. Tengeneza kanisa kwa nyumba yako. Ama kama unaenda hiyo kanisa, fanya upelelezi sana. Huyu hapa mahali naenda kanisa ni pastor anakaa aje? Guys, naona tunaamini mapasta wengine, lakini all of a sudden tunakuja kusikia tufununu fununu twenye hatueleweki. Kuna makanisa ingine imetengenezwa si makanisa, ni biashara. I think mlisikia yule pastor bishop, kwanza huyo ni bishop, akisema hii si kanisa, niliitengeneza tu hivyo kama kanisa, lakini nafanyanga biashara zingine hapo nikiwa nimejificha tu kama pastor. Hebu niambie, upatane na pasta kama huyo kwa barabara, anakuwekelea mikono. That why so many people today, on Sunday, you see people, they are not going to church. It's because of the things which are happening right now. It's because of the things which are happening nowadays. People are not believing in God. You go before pastor, but your faith it is to that pastor. You have no faith in God. Because if you could be having faith in God, you can pray. Let me tell you guys one secret. You see, me myself, nikisikia tu nimeumwa na mahali hivi, nisikie ni kichwa imeniuma, hata kama nilikuwa kwa barabara. Siku hizi guys ni kubaya, siku hizi si kwema. Unaweza tu enda hivyo usikie umeanza kuumwa na mahali, lakini kumbe ni ugonjwa umerushiwa. Do you know that kuna magonjwa ya kurushiwa? So let me give you a secret, guys. I'm giving you a very big secret. Before you think of taking medicine, before you think of even going somewhere, going to hospital, mahali tu umesikia ni kichwa imekuuma, shika hiyo kichwa, nenea hiyo kichwa yako. Takaza hiyo kichwa, ita damu ya Yesu. Pray to God. Pray to God. Na kama ilikuwa ni kitu yenye haieleweki, unasikianga the pain has released. Unasikianga ile uchungu imeisha. I'm telling you guys what I used to do. For me, I don't rush to take medicine. I don't rush to go to be prayed for. I just touch where is paining. Nakemea, naita damu ya Yesu, nikikemea, nikikemea, nikikemea. By the moment or by the time I'll be saying amen, hiyo kitu inakuanga imeisha. So it is according to your faith. Have strong faith, guys. Just have strong faith. Yeah, have strong faith yenye itaweza kukusaidia kwa maisha yako rather than going to these pastors. Si mapasta wote wanaitwa pastors na sio mapasta wote ni wazuri. So guys, please be very much careful to who you call your pastor. Guys, let us meet again to the next video and kindly consider subscribing. Sitasahau kuambia hivyo. Consider subscribing, like, and twende tusonge tukisongaga guys. Thank you so much for those who have liked my video. Thank you so much for those who are subscribing to my videos. Thank you so much to everybody who is coming to watch my videos, guys. God bless you, God bless you, God bless you abundantly. I love you so much, guys. Nawapenda sana tena sana tena zaidi, guys. Let us meet to the next video. Bye.